Naitwa Paulo Musa Mwakalambo, ni mfanyakazi wa idara ya mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia chanjo hizi ambazo tunazisambaza kwa wafugaji wote ambao wanachanja mbwa na paka bure. Kwa sasa tuko hapa Ngerengere tunaendelea na zoezi hili la chanjo kwa kila mbwa na paka wote walioko majumbani. Tunawakaribisha sana wananchi wote waweze kuleta mifugo hiyo. Na washauri wananchi wote wanaofuga mifugo kama mbwa na paka wawe na utaratibu wa kwenda kupeleka mifugo yao iweze kupata chanjo ya kudhibiti kichaa cha mbwa. Maana kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari ambao gharama ni kubwa sana kwenye matibabu, kuanzia kwenye kupata chanjo, na pia ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa unaambukiza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, ambao ni hatari sana. Tunashauri sana sana wananchi waweze kuchanja mifugo yao kuweza kudhibiti ugonjwa huu kuliko kuingia kwenye gharama za kutafuta matibabu ya kutibu maradhi ya kichaa cha mbwa. Na maradhi ya kichaa cha mbwa kwa binadamu ni hayana tiba. Kwa hiyo tunawashauri sana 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 kuweza kupeleka mifugo yao iende kapate chanjo.
Mikole ni mwenyekiti wa kijiji cha Mgude, kata ya Ngerengere. Nimefurahi kwa ujio wenu wa halmashauri kuleta madaktari kwa ajili ya chanjo ya mbwa. Kwa kweli kupitia halmashauri serikali imeleta chanjo na mwitikio wa wananchi kuleta mbwa wao kuchanjwa umekuwa mzuri. Kama sisi viongozi tulivyohamasisha kuanzia ngazi ya kijiji mpaka wenyeviti wa vitongoji wote kushirikiana na mtendaji wetu wa kijiji, na uhamasishaji umekuwa mzuri na mwitikio umekuwa mzuri.
Majina naitwa Nicholas David Kongo, natokea kijiji cha Mgude, mkoa wa Morogoro, wilaya vijijini, wilaya ya Morogoro vijijini. Kwanza hii chanjo tumeipokea kwa mikono miwili. Tunashukuru serikali kwa kutuletea chanjo bure, na nawashauri wafugaji mbwa kama mimi wajitokeze kwa wingi kuchanja kichaa cha mbwa ili kuepuka hadha kama hii.